Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Mambo vipi mtazamaji wa YouTube channel yetu? Karibu tena kwa mara nyingine na nimekusogezea story ambayo inamuhusu mtu mzima Chibu Dangote, babalao Diamond Platnumz. Hii ni habari njema kwa wale mashabiki wa Diamond Platnumz ambao wamekuwa wakimfuatilia ndani na nje ya Tanzania, lakini pia wamekuwa wakiwa inspired na kazi zake na vitu ambavyo anakuwa anafanya. Tunafahamu kwamba Diamond Platnumz si mwimbaji tu wa muziki, ni mjasiriamali ambaye amejikita katika biashara tofauti tofauti. Sasa kwa sasa ameweza kuleta brandi yake nyingine sokoni ambayo hii itakuwa ni brand ya usafiri. Anakuja na usafirishaji wa abiria, usafirishaji wa binadamu kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kuna baadhi ya mabasi ambayo yametrend jana katika Instagram page za watu tofauti tofauti zikionyesha gari ambazo zimechorwa logo ya WCB na zimepambwa ki WCB moja kwa moja zikionyesha kwamba ni mali ya Diamond Platnumz. Sasa taarifa kamili nimekuletea ni kwamba gari zile zitakuwa zikifanya safari zake Tanzania, umeona, katika mikoa tofauti tofauti. Ni gari ambazo zitakuwa zina route za kwenda Dar es Salaam to Mwanza, Dar es Salaam Morogoro, Dar es Salaam Iringa, Dar es Salaam Kigoma na sehemu zingine tofauti tofauti. Yatakuwepo yale ya Dodoma Mwanza hivyo, lakini yatakuwa yana logo ya Wasafi na yako chini ya mtu mzima Diamond Platnumz. Diamond ni mjasiriamali ambaye anajua kuiona fursa. Ni mtu ambaye anatazama kwa jicho la tatu. Ni mtu ambaye akiona fursa anaamua kuitumia. Kwa hiyo moja kwa moja ameamua kuingia katika biashara ya usafirishaji wa binadamu, yani usafirishaji wa abiria. Atakuwa anakutoa kituo kimoja kwenda sehemu nyingine, mkoa mmoja kwenda sehemu nyingine. Ni kitu kizuri sana, tunapaswa tumpongeze. Ni hatua kubwa sana kwa sababu najua hutakiwi kuwa na sehemu moja ya kutegemea kipato. Unatakiwa na sehemu tofauti tofauti, una vyanzo vingi vya mapato, ili ukija kukusanya pamoja, huku kusanya 200, huku 300, basi unapata 500 na ugali unaenda kinywani, watoto wanasoma shule, mnapishana tu pale msalani na maisha yanaendelea. Kwa hiyo moja kwa moja imekuwa ni jambo zuri kwa mashabiki wa Diamond Platnumz na wameweza kumpongeza. Nikasema si mbaya nikuletee taarifa huku kwa wewe ambaye umekuwa shabiki wa Diamond Platnumz, unaweza kumpongeza kwa namna moja ama nyingine. Gari hizi zilipostiwa jana kupitia ukurasa mbalimbali za mashabiki wa Diamond Platnumz, lakini pia hata wale watu ambao wanaitwa haters waliziposti pia. Miongoni mwa watu ambao walipost, family friends wa Diamond Platnumz, Juma Lokole aliposti ile gari afa kaandika Chibu babalao. Unaona kwamba mtakubali tu na ndo tumeuanza mwaka 2020, tarajieni makubwa na mazito kutoka WCB. Yote haya ni kupitia kwa Chibu babalao. Ile gari huku nyuma imeandikwa Wasafi chama lao. Ni gari fulani hivi nzuri, imepambwa kwa zile rangi za WCB. Kama ambavyo unafahamu logo ya WCB ina rangi kama tatu hivi na kuna rangi kama nne hivi. Kuna blue, kuna nyekundu, kuna weupe fulani kidogo, lakini pia huwa kuna silver, umeona na kiweusi kidogo. Kwa hiyo imepambwa kwa rangi hizo ambazo zinaonyesha ile logo ya WCB. Kwa hiyo ni gari ambayo ukiangalia kwa ndani viti vimepambwa pia WCB kwa ndani, yani ni gari fulani hivi nzuri. Kwa ambao umekuwa ukipanda mabasi ya kutoka labda Dar es Salaam to Mwanza, Mwanza to Dar es Salaam, Dodoma, kuna zile basi fulani hivi zimekuwa nzuri. Kwa mfano kama Daraxi, kama umeitazama Daraxi, gari fulani hivi nzuri waga, unajua ukikaa yani umekaa ni unajiona kabisa umekaa fulani hivi, gari fulani yenye hadhi yake. Mle kuna fuyu kiyoyozi lakini pia utapata huduma fulani nzuri kama vile utachaji simu yako, kunakuwa kuna USB cable mle ndani, lakini pia utapata internet, free internet, lakini pia inaenda utapata hata chai muda mwingine. Kwa hiyo hii ya WCB inakuja kwa muonekano tofauti na huduma zake zitakuwa tofauti. Kwa hiyo wamiliki wa mabasi bwana, mjipange. Na kama ambavyo unajua Chibu hanaga shombovu, atahitaji kuboresha zaidi. Kwa mfano magari mengine ambayo tumekuwa tukipanda mabasi, let's say labda yana huduma za free internet, kuna ile utapata charge ile kutoka kuna USB cable utachaji simu yako, lakini pia hivyo kuna magari mengine huwa yanagawa. Nimewahi kupanda gari kama hiyo, umeona yani unapewa juice na biskuti, safari inakuwa murua kabisa. Na gari kama hizo zimekuwa zikipata abiria wengi sana kwa muda mfupi. Hata ukienda kufanya booking unaambiwa gari imejaa, au unapata siti ya mwishoni kabisa, unafika umechoka. Kwa hiyo inakuwa sio poa. Kwa hiyo sasa kama kuna gari ambazo zinagawa juice, kuna free internet, kuna hiyo USB cable ambayo utachaji simu yako. Sasa mimi ninavyomjua Chibu, mzee wa kupenda sifa, baba misifa, ataboresha zaidi. Kwanza mle ndani tutakuwa tunatazama Wasafi TV bure mle live, watakuwa sijui wataka kingamuzi kwenye nani yao ile kwenye gari yao watafunga. Kwa ninavyowaza, lakini sio kwamba amesema yeye, kwa ninavyowaza mimi tutakuwa tunaangalia Wasafi TV ile live, yani bure kabisa, tunajionea TV mle ndani, ingawa gari zenye TV ni nyingi. Lakini pia najua tutakuwa tunatembea ni ngoma za Wasafi zinapigwa tu. Sema sasa hapa ni kama vile kuna baadhi ya mashabiki atawagawa, baadhi ya abiria watakuwa wanashindwa kupanda gari kwa sababu kuna haters ambao hawamkubali Chibu, watakuwa wanashindwa kupanda gari kwa sababu ya ngoma za Wasafi. Ila bwana, mbona Wasafi Media ipo inapiga ngoma za kila mtu? Hiyo sidhani kama itachukua nafasi kubwa. Lakini pia kwa ninavyomjua Chibu, mle ndani tutakuwa tunakula Diamond karanga. Umeona eh? Yaani tutakuwa tunapata Diamond karanga. Na ninavyomjua Chibu, tutarajie kupata Pepsi fulani murua kabisa za baridi. Anaweza taka ongea na Pepsi. Bwana si nauli yetu itakuwa ni shilingi 50,000 kutoka Dar es Salaam to Mwanza. Sasa tunataka tu tuna free Pepsi. Kachupa kadogo tu kale. Pepsi utakuta labda unaweza kutengeneza vile vichupa vidogo tu kwa sababu hawezi kukupa lile mkubwa lao afu kwa bure. Diamond karanga na ka Pepsi kadogo. I say unatoka Dar es Salaam unafika Mwanza, yani unateleza tu, safari yako inakuwa rahisi, umeona? Kwa ni namna gani ambavyo ubunifu unatakiwa katika biashara. Kwa hiyo moja kwa moja kama alikuwa halijui hili, tayari kupitia YouTube channel yetu tumeshampa ujuzi kwamba anaweza aka-add baadhi ya vitu ambavyo katika mabasi mengine havipatikani, na ikawa kitu kizuri zaidi kwa yeye kuweza biashara yake kwenda kwa kasi zaidi. Na ninajua kwa mwanzoni atakapoingia sokoni ni miongoni mwa mabasi ambayo yatabeba abiria wengi kwa sana, kwa sababu Diamond ni brand tosha. Diamond ni mtu ambaye akiamua kukitangaza kitu cha mtu au kitu chake kitatangazwa mpaka kikome. Kwa hiyo dhahiri moja kwa moja kuna watu ambao watapanda tu ile mabasi kwa sababu ni mabasi ya Diamond Platnumz, ni brand, ni shabiki yake, ni mtu ambaye anamkubali. Kwa hiyo moja kwa moja wataingiza pesa nyingi kwa muda mfupi. Kwa hiyo hilo la ku-add baadhi ya vitu vidogo vidogo ambavyo vinaleta thamani katika biashara ni jambo kubwa sana la kuzingatia kama wamedhamiria kabisa kuingia sokoni na kuleta biashara yenye tija. Lakini sasa hapo hapo baada ya mabasi hayo kupostiwa na kina Juma Lokole kutoa maneno kama hayo kwamba mtakubali, ndo tumeianza 2020 tayari kitu hichi hapo. Kuna baadhi ya watu ambao wamepatikana tunawaita haters. Wao waliposti zile gari na kusema kwamba ile gari imepakwa rangi tu, si gari ya Diamond Platnumz. Kuna designer ambaye alikuwa amedesign gari, Wasafi wameichukua, wameona wa design tu waweze kutengeneza kiki na kutrend kwa namna moja ama nyingine kuweza kuzungumziwa katika mitandao. Lakini ukiangalia ile gari ni gari ambayo inaonekana ni moja kwa moja imepimpiwa, wameipimp, tunatumia neno gani? Wameipimp kwa, yani ni imedesigniwa hivyo, si kusema kwamba eti kama vile unakumbuka kuna gari moja ambayo Harmonize aliposti kwenye Kondeboy mgahawa, afu ikaja kuonekana ni gari ya DHL ambayo ilionekana kama mfano. Kwa hiyo watu wanasema na hii inaweza kuwa kama ile ya Harmonize, wengine wanasema hapana, hiyo ni gari pure kabisa, itakuwa ni gari ya Wasafi. Lakini wengine wakasema kwamba ni kweli itakuwa ni gari ya Wasafi, lakini si gari za kusafirisha abiria. Umeona eh? Ni gari ambayo itakuwa inasafirisha baadhi ya wafanyakazi wa Wasafi kwenda katika sehemu tofauti tofauti. Mimi nikawaza hii inakuwaje? Au labda ni gari ambayo watakuwa wanaitumia katika tua zao. Ya, sababu kama unaonaga Tigo Fiesta wao wana gari yao wanatembea nayo, na Wasafi pia wana gari zao za Wasafi Festival, lakini wameamua labda kuleta basi kubwa ambalo litabeba watu wengi sana, hatuwezi kujua. Lakini tayari kupitia Juma Lokole na watu wengine wa karibu na familia ya Diamond Platnumz, wao walitujuza ni kwamba Diamond Platnumz ameleta biashara sokoni ambayo itakuwa ikisafirisha abiria kutoka mkoa mmoja kwenda mkoa mwingine. Zitakuwepo gari za Dar es Salaam to Kigoma, Dar es Salaam to Mwanza, Dar es Salaam Morogoro, sijui Mwanza Musoma, Mwanza Iringa, zote zitakuwa za Wasafi. Kwa hiyo ni biashara ambayo Diamond anaileta sokoni. Kwa hiyo ni kitu kizuri cha kumpongeza. Ni kijana mdogo ambaye amekuwa akitazama fursa kwa jicho la tatu na kuangalia ni namna gani anaweza akajipatia kipato kupitia vyanzo tofauti tofauti. Ni jambo la kumpongeza sana kiukweli. Kuna muda mwingine hata wa haters wanafanya, lakini wanajua kabisa nilistahili kumpa mtu pongezi katika hili ambalo amelifanya. Kwa hiyo wewe kama shabiki wa Diamond Platnumz unaweza ukadropisha pongezi zako, lakini pia ukampa ushauri kwa namna moja ama nyingine katika hii biashara mpya ambayo anaenda kuianza very soon. Lakini je, kama ni kweli mabasi yatakuwa yanaenda mikoani, ni kitu gani unatamani kukiona katika hizo gari za Wasafi, Wasafi Trans? Ni kitu gani ambacho unataka kukiona, yani kiwe tofauti na mabasi mengine ambayo umewahi kupanda? Aidha unatoka Morogoro unaenda Dar, unatoka Dar unaenda Mwanza, unaenda Kigoma, unaenda Arusha, sijui Dodoma. Kitu gani ambacho katika mabasi mengine ulikipata hutaki kukiona tena katika mabasi ya Wasafi? Au ni kitu gani ambacho kule hakipo unatamani ukione katika hayo mabasi ya Wasafi, na moja kwa moja watachukua na wataenda kuongeza kama thamani katika biashara yao, na mwisho wa siku kitaweza kuwapa thamani kuingiza pesa nyingi zaidi, na wewe kama shabiki utakuwa sehemu ya kufurahia mafanikio ya Diamond Platnumz na kupata kile ambacho ulikihitaji kiweze kupatikana. Hiyo ni story nyingine ambayo nilikuletea. Asante kwa kuendelea kuwa na sisi. Kwa ambaye bado hujasubscribe, ni kusihi tu hebu subscribe YouTube channel yetu na uwe wa kwanza kupata taarifa zetu pale ambapo utabonyeza alama kengele, utakuwa umetisha zaidi. Mimi naitwa Fatma, waweza kunifuatilia pia kupitia Instagram page yangu natumia @FatmaSinda. Karibu kwa comment, kulike na kushare kwa story mbalimbali. Nikutakie siku njema, bye bye.
Jamani, watusubiria sasa. Kazi kuja unaona.
Kutoka Kigoma.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.